Subscribe now kwa matukio mbalimbali na yenye uhakika, habari za michezo na burudani, vichekesho na mengine mengi zaidi. Subscribe now. Thedonny TV kwa habari ya uhakika.
Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Thedonny TV. Sasa ni kusiku subscribe uwe wa kwanza kupata matukio yetu mbalimbali ambayo yanaendelea katika bonde la Rukwa. Na hapa tumefika katika guest moja hiti sana ambayo inaitwa Lake Rukwa Lodge, inapatikana pande za hapa Muze. Na moja kwa moja tutaingia ndani, tutakutana na wahudumu ambao wataeleza mawili matatu jinsi wanavyofanya mapokezi yao kuwapokea wateja wao katika guest hii ya Lake Rukwa Lodge. Na tutaenda kukutana na mhudumu ataeleza mawili matatu, lakini tutakuonesha vitanda ambavyo viko vizuri na vyumba, yani rumu zimekaa vizuri zaidi, kwa sababu wanalala waheshimiwa kabisa, na wewe ukija hapa utaenjoy. Karibu sana hapa Lake Rukwa Lodge. Tumeingia ndani, tumeangalia mazingira ya Lake Rukwa Lodge jinsi yalivyo. Kiukweli anapendeza na anavutia zaidi. Na tupo hapa nje, na huu ndio muonekano wa nje wa guest hii. Tutamuuliza maswali mawili kwa mhudumu ambaye yuko hapa, naye ataweza kutujibia. Kwanza nikusii usisahau kusubscribe channel yetu ya Thedonny TV wa kwanza kupata matukio mbalimbali. Lakini kwa wewe ambaye una biashara yako na unahitaji biashara yako iweze kutangazwa, tunakukaribisha sana kufikisha matangazo katika chaneli hii, kwani matangazo yako yataenda mbali zaidi na mwisho wa siku biashara yako itafanya vizuri. Jina lako limenisahau kidogo. Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Sara Lucas. Au sana najulikana kwa wateja wangu Mama Neema.
Na mimi nitapenda kukuita Mama Neema. Mama Neema, swali langu la kwanza ambalo litakuwa ni first kabisa yani. Umekuwa ukipokea wateja aina tofauti tofauti, na vipi labda upande wa usalama wa vitu wanavyokuja navyo katika eneo hili kuja kupata maradhi, unawahakikisha vipi wateja wako juu ya usalama?
Kwa kweli hapa kuna usalama wa kutosha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hamna vibaka, hamna yani, kwa kweli iko salama. Wewe ukifika, yani ujinafasi, ujipe huru, usalama wa kutosha. Kwa sababu mimi niko peke yangu, hamna mtu mwingine, vibaka hamna, na vibaka vijana vijana hawana mazoea sana hapa. Kwa kweli hilo nashukuru sana, sina mazoea na vijana vibaka vibaka hapa.
Vipi toka lodge hii imesimama mpaka leo hakujawahi kutokea janga lolote, mtu kaibiwa, lawama zikakufikia au zikamfikia boss?
Lawama kwa kweli zimeshagafikia, lakini ilikuwa sio la ukweli. Ilikuwa kama vijana, unapokea vijana, unapokea watu wenye akili timamu. Nilipokea kijana mwingine ana akili za utapeli, ilitokea akasingizia ameibiwa, lakini kwa namna inavyoonekana na mimi nilivyofanya kazi hapa sina utapeli wowote. Kwa kweli hilo alikuchukua sana manani, lakini yule kijana alimpeleka kituoni, lakini alikimbia mwenyewe.
Na vipi labda tuachane na swali hilo, ndugu wapenzi watazamaji, nadhani mmeridhika na majibu ya Mama Neema. Mimi nimependa kumuita Mama Neema kwa sababu ndio jina la cheo chake, ana mtoto anaitwa Neema. Lakini pia Mama Neema, tunakuuliza swali lingine. Unajua janga la corona linaendelea, si ndio?
Na kweli kunalo, na sasa hivi lipo, sio kwamba halipo, lipo.
Kuna mazingira gani umeandaa kwa ajili ya kuliepuka janga hili la corona? Maana hapa panaingia watu aina tofauti tofauti. Isitoshe jana nimefika hapa kutafuta chumba, nimekuta kabisa kuna wakurugenzi wako hapa wametoka mikoa tofauti tofauti. Sasa hapo panakuwa na changamoto sana. Unajua unapokea watu kutoka mikoa mikubwa, na mikoa mikubwa hiyo ndio yenye changamoto sana na janga hili la COVID-19. Vipi unawahakikishia nini wateja wako, na ni taratibu gani umeziandaa kwa ajili ya kuhakikisha COVID-19, yani coronavirus inapotea?
Kwa kweli hapa ukifika wateja, kuna maji hapo, kuna sabuni ya kunawa, wananawa. Kwa kweli nawapokea vizuri. Kuna wengine wanakuja wamevaa barakoa.
Na vipi labda toka umeanza kazi hii na janga la corona limekuja kuingia mnamo hivi karibuni, hakuwahi kupata changamoto labda kuna mgonjwa alipatikana katika eneo hili na kadhalika?
Hapana, halijawahi kutokea.
Ndio. Na kwa hiyo usalama ni mzuri zaidi na jinsi ambavyo mnajikinga na COVID-19 Maendeleo yanaenda vizuri.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaomba tu kwamba Mungu azidishe kutupa uhai na kutulinda milele na milele.
Unaweza kuongea mawili matatu kwa ajili ya kuwakaribisha. Mnakuwa na maneno ya kuwakaribisha wateja wako. Wakaribisha wateja wako, maana kwa sasa wanakuangalia na sasa unaonekana karibuni dunia nzima sasa.
Kwa kweli tunawakaribisha sana wateja wetu, karibu, karibu sana, ujivunia. Hapa ndio Lake Rukwa, karibu sana. Ukiingia ndani kama mlivyoona, kwa kweli panavutia. Karibuni sana, karibuni sana Lake Rukwa.
Na unapenda wateja waje wa design gani hapa?
Kwa design, yani anakuja kutafuta chumba, alale tu kwa usalama, akiwa alivyokuta aviache hivyo hivyo, aondoke kwa usalama bila kauli mbaya. Yaani mimi ndo navyopenda, napenda sana watu ambao hawana kauli mbaya, wana kauli nzuri, nawapenda sana. Hata mimi moyo wangu unafurahia, tunacheka na wateja wangu mpaka wanaondoka wananifurahia.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni kipindi cha Thedonny Live Kitaa. Tulifika hapa Lake Rukwa Lodge kuhakikisha tunakufikishia taarifa za kesti hii ambayo imekuwa ikifanya vizuri kiwilaya, wilaya ya Sumbawanga vijijini inafanya vizuri sana. Na sisi kama Thedonny TV tutahakikisha tunakupa taarifa zake kila muda na kila siku zitakufikia. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Mama, waage watazamaji wako na wateja wako kiujumla, waage watazamaji.
Jamani, nashukuru kwa kunisikiliza. Mimi ndo Mama Neema, yaani najulikana pote, watu wanaotoka Dar kama mnanisikia, Mama Neema Lake Rukwa Muze. Bye bye.
Bye bye na karibu sana katika Thedonny TV. Usisahau kusubscribe uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali ambayo yanajiri katika maeneo yetu. Asante sana na bye bye.
Subscribe now kwa matukio mbalimbali na yenye uhakika, habari za michezo na burudani, vichekesho na mengine mengi zaidi. Subscribe now. Thedonny TV kwa habari ya uhakika.